Rais wa Shirikisho la ngumi za kulipwa Afrika, Howard Goldberg, yeye amewasili hapa nchini na tayari kwa ajili ya kushuhudia pambano la mwishoni mwa juma hili.
Kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Rais wa WBF, Rais wa Shirikisho la ngumi za kulipwa Afrika Howard Goldberg akiwasili nchini kwa ajili ya pambano la kimataifa kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo na Jose Carlos Pas kutoka kule nchini Argentina ambao anatarajia kufanyika pale Next Door Arena Masaki jijini Dar es Salaam tarehe 13 mwezi huu, itakuwa siku ya Ijumaa. Howard amekuja Tanzania kama supervisor wa pambano hili akiambatana na Masho ambaye yeye ni mwamuzi wa pambano hilo la siku ya Ijumaa. Hivyo wa Tanzania ili uweze kupata nafasi ya kutazama pambano hili live kupitia Azam TV.
Firstly, I'm very, very excited to be here with my referee, Mr. Eddie Marshall. He's done 170 world title fights, very experienced. It's my seventh visit. I love this country. The people are down to earth, they're humble, they're friendly, they're honest. I just need to pay tribute to the promoters, to the Jackson Group, who've done everything they have to do. And if this is the start of things to happen in Tanzania, I'm very excited for boxing. I think one of the problems we've had here, there are a couple of problems, and I always speak honestly, so if I upset anybody, I apologize. I think one of the problems we've had in Tanzania is that we've had too many commissions. You can't have 4 or 5 commissions in one country with boxing. You've got to have one commission that is run professionally, that is run honestly and openly. And there's so much talent here. And unfortunately, that talent hasn't had the opportunity to really get onto the world stage. I'm the only president of a sanctioning body who's African. And although a lot of our business is in Europe and America, I have a passion for African boxing.